Wakuu nao
118.
inasema hivi mwalimu, neno hili, neno hili, neno hili Biblia limetoka kwa Bwana.
Neno gani? Neno gani? Neno gani? Limefanyaje? Haleluya!
Amen.
Neno gani?
Neno Biblia kwa Bwana.
Limetoka wapi? Sasa hiyo ni maneno ya Mungu na limetoka kwa Bwana. Sasa tunauliza sasa, ni ya kweli ama ni ya uongo? Naomba unipe kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 19:9. Changamka.
Inasema 19:9, kitabu ni cha Ufunuo. Biblia inasema naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Naye akaniambia, andika, heri walioandikwa katika kalamu ya mwana kondoo.
Akaniambia maneno haya, maneno haya, maneno haya, Biblia ni maneno ya kweli ya Mungu, ya Mungu,
Maliza maneno haya. Maneno gani? Maneno gani? Maneno ya kweli ya nani? Kumbe maneno ya Biblia ni maneno ya kweli ya nani?
ya Mungu.
Sasa leo tuko na mjadala kati ya Waislamu na Wakristo, lakini Waislamu nataka niwaambie leo kwa ukweli, sisi Wakristo tunakubalika na Biblia kukataa Qur'ani, lakini Waislamu Qur'ani haiwezi kubali mkatae Biblia. Kwa nini? 29:47 Qur'ani. Changamka hii.
Inasema 29:47,
Ndio. Yaani Qur'ani imekataa Waislamu wasikatae Biblia, lakini sisi kwenye Biblia hatujawahi kuona jina Qur'ani ndani. Lakini sikia Qur'ani. Changamka bwana.
Bismillahirrahmanirrahim. Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia, cha Biblia,
Na namna hivi. Maliza. Kitabu gani? Kumbe Allah anajua kitabu gani?
Biblia.
Sasa leo mimi nipate mwalimu wa Kiislamu ambaye anasema Biblia imeharibiwa, Biblia si kitabu cha Mungu. Allah amekubali. Labda nipate mtu atakayekuja mpinge Allah. Wewe Allah, Biblia si yako, na Allah amesema Biblia ni yangu. Sasa hiyo nafikiri ni hoja yangu. Sasa nataka niulize Biblia sasa. Wewe Biblia, unabii ambaye uko ndani ya Biblia, watu waongeze ama wapunguze? 22:18 Ufunuo, alafu niingie kwenye Qur'ani.
Inasema 22:18, kitabu ni cha Ufunuo.
Ndiyo.
Na amshuhudie kila mtu
Namshuhudia kila mtu.
ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yoyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Maliza. Yaliyo kitabu gani?
Biblia, Biblia.
Kitabu gani? Sasa funika Biblia. Biblia ishaeleweka sasa. Qur'ani. Nani waandishi wa Qur'ani? Mtume Muhammad alitoa ufunuo kwa nani? Kwa Mungu ama kwa nani? Kwanza naomba unipe maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 8. Hiyo maisha Waislamu ambayo tunaisoma imeandikwa na mwenye alikuwa kadhi mkuu wa Kenya anaitwa Farsi, Shehe Farsi, ndiye aliweza kuandika hiyo na ndiye ametafsiri hiyo Qur'ani ambayo tunaisoma hapo. Soma na tuambiaje?
Katika hao wali, inasema mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Harbi ibn Umayya.
Anzia kwenye mahali unaweza. Mtu awali. Aha. Ndio.
Babu yake Bwana Umayya alijifunza kwa watu wa Yaman, na yeye akaja kuwafundisha waliotoka katika miji wa Maka.
Safi. Ndio. Ndio.
Wakati wa mtume alipopata utume, walikuwako watu sita tu
Wakati wa mtume alipopata utume, kulikuwa na watu sita tu katika mji wa Maka.
katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
Nipe habari.
Katika hao wanne wao waliingia katika Uislamu,
Katika hao waine wao waliingia katika Uislamu.
wakawa ndio waandikaji wa wahi aya za Qur'ani.
Aya, hawa watu wanne wakaingia Uislamu wakawa ndio waandikaji wa hai aya za Qur'ani. Hawa waandishi wanaitwaje? Mmoja mmoja.
Watu hao walikuwa ni Sayyidina Abu Bakar,
Nani? Waandishi wa Qur'ani wa kwanza anaitwa Saidina Abubakar, mwingine anaitwa Saidina Umar, mwingine anaitwa Saidina Uthman na Saidina Ali.
Sayyidina Umar, Sayyidina Uthmani, Sayyidina Ali.
Hao ndio waliweza kuwa waandikaji wa aya za Qur'ani. Sasa tuwaangalie hao waandishi. Tumepata ndani ya Biblia waandishi waliongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa hao waandishi wa Qur'ani hali yao ilikuwa namna gani? Naomba unipe hiyo tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 49. Kwanza tunamuuliza Abubakar.
Saidina Abubakar, mwandishi wa Qur'ani, hali yako iko namna gani? Tupe habari tusikie.
Inasema ukurasa wa 49, Abubakar amesema,
Huyu Abubakar ambaye ndiye swahaba wa Mtume, ambaye ndiye mwandishi wa Qur'ani, anasemaje?
hakika mimi
Hakika mimi Abubakar.
ninaye shetani, ninaye shetani.
Ati kwa hivyo mwandishi wa kwanza wa Qur'ani anadai yako na shetani, lakini waandishi wa Biblia wana Roho Mtakatifu. Hiyo ni Qur'ani, sijaongeza. Nimesoma Qur'ani, labda tukuje tuambiwe hapana, hiyo Qur'ani imedanganya. Labda tugoje hiyo sasa. Tuulize wengine ambayo walibaki, wanaitwa maswahaba wa Mtume. Najua Waislamu najua hiyo. Hiyo si kitu mgeni kwenu. Unaposikia maswahaba wa Mtume, wale waliomuona Mtume walikuwa naye hapa, walikuwa ndio wanachukua aya za Qur'ani, wanaandika kwenye makaratasi. Tuwaulize wale waliobaki, mlikuwa mnakaaje? Hali yenu ilikuwaje? Nipe Qur'ani 5:93.
Inasema 5:93, inasema hivi, aya hizi za kukataza ulevi kwa tashdidi hizi zimeteremka mwaka wa 6 wa Hijra, baada ya kuwa maswahaba wengi
Inasemaje? Aya hizi ndio. Maliza. Baada ya kuwa maswahaba ndio waandikaji wa aya za Qur'ani, hawa waandikaji wa Qur'ani walikufa
wamekufa na hali ya kuwa wakilewa.
ni nani? Kumbe waandikaji wa Qur'ani walikuwa walevi. Wewe unataka kuniambia upelekea walevi kitabu wataandikaje? Kwa hivyo Qur'ani waandishi ni walevi, na mmoja anaitwa Saidina Abubakar ana shetani. Sijaongeza kitu. Ninafikiri ya kwamba mwalimu atakayekuja ajaribu kabisa kufuatilia hiyo mahali nimesoma, na akuje asome, asije akasema oh ilikuwa. Soma hiyo maneno. Sasa tunakuja tunaona ya kwamba waandikaji wanaitwa nani? Wengine ni walevi na mwingine ni shetani. Sasa mwenye kupewa hiyo Qur'an ambaye ndiye mtume, sasa hali yake nayo ilikuwaje? Ukurasa wa 703 hiyo Mayunga. 703 ile Qur'ani nyingine, ndugu yangu.
Inasema ukurasa 703,
Tunauliza sasa, huyu mtume tumepata ya kwamba wenye kuandika wengine ni walevi na mwingine anasema niko na shetani. Mwenye kupewa naye, soma tusikie.
inasema hivi ukurasa 703.
Riwaya changamka.
Inasema hivi mwalimu, nimefika. Inasema riwaya ya Abu Huraira
Riwaya ya Abu Huraira
inaiweka zaidi mazingira ya kukubalisha
ya kukubalisha, yani ukisikia kukubalisha haina kinyume, imeweka wazi mazingira ya kukubalisha nini?
kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa.
Hiyo ni Qur'ani, eh? Si Biblia nawasomea. Mwenye kupewa Qur'ani ana shetani, amezaliwa naye. Wenye kuandika, mmoja anasema kuna shetani, wengine wanasema ni walevi. Sasa tumuulize mtume, na wewe mwenye alikupa hiyo maneno alikuwa Mungu ama alikuwa nani? Chukua hii Qur'ani, tafsiri ya Mayunga, tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 1422. Tumuulize mtume sasa, wakati ulipokuwa kwenye pango ya Hira huko Maka, alikuwa ameenda pale akafinywa, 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 akaambiwa ikra, soma. Muhammad akasema mimi sijui kusoma. Muhammad alikuwa hajui kusoma wala kuandika, hiyo mnajua. Kwa hiyo hamwezi kusema Muhammad kaandika Qur'ani. Alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Wakati alipoambiwa soma, akasema sijui kusoma, akafinywa, akasema sijui kusoma, akakaririwa. Ndio Qur'ani inaitwa kisomo chenye kukaririwa. Soma tusikie nani alimpea.
Ukurasa wa
422, ndugu yangu.
1422.
Ukurasa wa 1422. Ukurasa wa 1422. Sasa sikia hapa, siongezi kitu, naomba hivi Waislamu na Wakristo ambaye mnanisikiliza, niko na dakika 5, ya kwamba mwalimu atakayekuja nyuma yangu akuje afuate haya maneno ninayotoa, aseme ni ya rongo ama ni ya kweli. Tumepata mtume amezaliwa na shetani. Sasa maneno yenyewe alipewa na nani? Soma. Ati
Shetani akamunongonezea matamko fulani,
oh, kumbe shetani akamnong'onezea nini?
matamko fulani.
Funika sasa hiyo.
Sasa ninauliza aya ndani ya Qur'an. Huyu Mawembe amesimama akasema, Mawembe amesimama akasema haya maneno ni ya Mungu. Niulize Qur'ani yenyewe, haya maneno Mawembe amesema ni ya kweli ama ni ya uongo? 378 Qur'ani.
378 Qur'ani
378 Qur'ani inasemaje?
inasema 378
Haya maneno ya Mawembe ya kudai Qur'ani imetoka kwa Mungu ni ya kweli ama ni ya uongo? Teremka.
inasema hivi 378, na miongoni mwao
Qur'ani. Na miongoni mwao kama hawa Mawembe na Koechi, kuna baadhi yao
kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao
wanapinda dini zao kwa kusoma kitabu.
kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo, maneno yao hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ndio maliza. Haya, hapo kuna kitu umepita msomaji. Haya, hiyo jina hiyo, haya umetoka nini?
Inasema haya haya haya
Haya gani? Unasoma nini?
Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu,
Haya Qur'ani. Kumbe Qur'ani si maneno ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Qur'ani yenyewe inasema, watu wengine wanasema ni maneno ya Mungu, lakini si maneno ya Mungu. Sasa kwa sababu imedai si maneno ya Mungu, basi ni ya nani? Ilitoka wapi? 74:24 Qur'ani.
74
Yaani mapito yale yanapita kijana hujui. Wewe unavirukaruka wapi?
74:24
24 ya Qur'ani
inasema hivi,
inasemaje?
na akasema hayakuwa haya aliyokuja nao Nabii Muhammad
Na akasema sasa hayakuwa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad ila
ila ni uchawi.
maliza
Inaendelea kusema walionukuliwa wachawi wakubwa kabisa
walionukuliwa yani haya maneno yalinukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa.
wa zamani.
Hiyo ni andiko nimetoa, kuja fuja. Usikuje kulalamika, unajua. Tukuja fuja andiko. Sasa ninamuuliza mtume sasa, Qur'ani kabisa kabisa, mwenye kupeana kwa mkono anaitwa nani? Qur'ani 2:97 ni maliza.
Sema
Mtume anaambiwa kuru, waambie
aliyekuwa ni adui wa Jibril,
aliyekuwa ni adui wa malaika Gabrieli.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Kumbe yule ambaye alikuwa ni adui wa malaika ndiye aliteremsha nini?
Qur'ani.
Nauliza hiyo Qur'ani sasa, kwa maana tumejua mwenye Qur'ani ni adui wa malaika. Adui wa malaika na watu anaitwa nani? Qur'ani 2:36. Alafu nikae kwenye kiti ningojee mambo sasa.
Hakika shetani yule ibilisi adui yao
Kumbe shetani ndiye adui wa nani?
wa malaika,
Na mwenye aliteremsha Qur'ani ni adui.
adui.
Hiyo utajibu ni nani? Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Ni mchana peupe, Biblia imesomwa, Qur'ani imesomwa, nasi ambao tunasikiliza, Mungu ametujalia kuwa na masikio. Sasa na mwalika mwalimu wa Kiislamu afunje hoja ama aunge hoja, kwa sababu mwisho wa haya yote ni aidha tuvuke kutoka upande huu tuje upande huu, ama tuvuke kutoka upande huu tukuje upande huu, kwa sababu zote tunahitaji uzima. Nimewapatia kila mmoja dakika 25, sijui 15 ni sawa kwa kipindi cha pili ama 10 10 10. Okay, sawa sawa. Nataka kuwapa dakika 10 10. Karibu mwalimu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwanza nimesahau kushukuru ya kwamba tunaendelea sawa sawa. Mwalimu aliyetangulia Kiislamu alinukuu maandiko, wa Kikristo amenukuu maandiko kutoka kwa Biblia na kwa Qur'an. Kwa hivyo bado nasihi, hebu Biblia iseme, hebu Qur'an iseme katika maelezo, hebu tutumie lugha ambayo itadumisha amani kama tulivyoendelea hapa.
Hilo jambo naambia mwalimu wako, sisi tunadumisha amani. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad Wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Watukufu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale bado hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu ipate kuwa nanyi daima. Kwa muda huu niliopewa dakika 10, dakika chache sana, lakini nitaanza pale alipomalizia, kwa maana kidogo amekuja kuchekesha watu na kufurahisha watu, lakini Qur'an yenyewe hakusoma. Kwanza kabisa 297 Farsi, soma 297 Farsi tuangalie aliteremsha Qur'an ni shetani au malaika, ndio tujue kweli huyu mwalimu amesoma ama alikuja kuchekesha watu. Teremka mwanangu.
297 Quran, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Sema, anayemfanyia ushinde Jibril,
Anamfanyia ushinde malaika Gabrieli ama Jibril. Teremka.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
Kwa kuwa yeye Jibril ndiyo aliyemletea utume Nabii Muhammad,
asiwapelekee Mayahudi, ni bure.
asiwapelekee Mayahudi. Jamani, ni bure.
Hana kosa Jibrili.
Teremka. Ndiyo.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani
Hakika yeye malaika Jibril au Gabriel ameteremsha Qur'ani moyoni mwako wewe Muhammadi.
moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir. Anakimbia, ameanza kukimbia na bado. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwanza kabisa Qur'ani imeteremka kwa moyo wa Muhammad kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tunakwenda kuuliza, je, Qur'ani imeteremsha, mwandishi wa Qur'ani ni nani? 80 11 Qur'ani, teremka.
80:11 Qur'ani.
Semaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura ni ya 80:11 baba, nimefika.
Changamka mwanangu.
Inasema, sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, yani mawaidha.
Ndiyo. Sivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha, ni mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Kila apendaye atawaidhika, asiyetaka kama wewe tunakuachilia mbali. Teremka.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Mawaidha haya Qur'ani, teremka, zilizotukuzwa, zilizotakaswa. Kwa nini? Mikononi mwa malaika wa nani? Waislamu takbir. Zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwanza Qur'ani tunatambua waandishi wake kwanza kabisa imetoka mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa, kwa maana hawa ndugu zetu walikuja hapa kucheza na Qur'ani, kutaka Qur'ani ile, Qur'ani hii. Hebu tuangalie Qur'ani inasema nini? Baba akatoa Qur'ani 29:47.
Naam.
Je, Qur'ani hii imetaja Biblia? Alafu nataka msomaji mmoja anajua kusoma Kiarabu vizuri. Amesema yeye ni msomaji wa Kiarabu, aje anisomee katika lugha ya Kiarabu. Akipata Biblia leo nanisilimisha hapa kama kweli unasema kweli. Kama unasema kweli, aje anisomee katika lugha ya Kiarabu, aniambie wapi iliandikwa Biblia hapo. Teremka mwanangu.
29
Baba, 29:47 Qur'ani.
29:47.
Ati Biblia, teremka.
Biblia itajwe katika Qur'an.
Ikitaja Biblia teremka.
Ni mnafanya masiara. 49 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo. 29:47.
47 inasema, na namna
Ndiyo. Na namna hivi.
hivi tumekuteremshia kitabu hiki cha Qur'an.
Ndiyo. Tumekuteremshia hichi kitabu cha Qur'ani.
Basi wale tuliowapa kitabu kabla ya hiki
Wale tuliowapa kitabu kabla ya hiki.
kama Taurati na Injili, Taurati na Injili, Taurati na Injili wanakiamini hiki kitabu.
Ati nini? Na nini? Waislamu takbir. Hapo kuna Biblia.
Biblia itoke wapi baba?
Amani msiba, ina lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Jamani, kwa nini akakimbia? Kwa nini amekimbilia? Kwa nini amekimbilia Qur'ani nyingine akawacha Qur'ani ile nyingine? 45:6 kitabu cha Qur'ani. Tumweke sawa mwanangu hapo kwanza kabisa.
45:6. 45:6 baba.
6. Wale waliopewa kitabu Taurati na Zaburi na Injili. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, imeitwa na Wagiriki Biblos, yani mkusanyiko wa vitabu. Bado hujakimbia kuchukua vitabu vingine. Unajua ukija hapa wewe unatafuta matusi. Mimi sitafute matusi, natafuta kuwafundisha watu.
Baba inasema basi hatari kubwa kabisa kuyaacha maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake
Teremka. Ndiyo. Basi hatari kubwa kabisa. Ukawacha maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.
kwa maneno ya mtu mwingine.
Haya ni maneno ya mtu mwingine bwana. Mtu anasema Biblia si Mungu bwana. Ati Qur'ani imesema inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Ni msiba. Yaani nilitarajia mwalimu mkubwa aje hapa aweze kuzungumza mambo ya maana. Amekuja kusema oh na kulalamika na kutaka kuwatukana Waislamu. Sisi hatujakuja kutukanana, sisi tumekuja kufundisha. Baba, chukua hiyo Mayunga.
Naam. Mayunga.
Ukurasa wa 703. Alafu tuangalie Waliosema Muhammad kwa na shetani ni nani? Alafu tuangalie maelezo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema nini.
Hii Mayunga.
Mayunga hiyo hiyo.
Alafu anaambia watu tukasoma aya ya Qur'an.
Wewe umesoma Mayunga, hujasoma aya za Qur'ani, iteremka.
Aya. Alisoma imepokelewa kutoka
Riwaya ya Abu Huraira.
riwaya ya Abu Huraira inayoweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa.
Ndio. Ndio. Teremka.
Asemavyo Mwenyezi Mungu sasa.
Asemavyo sasa, hebu sikiza, kumbe ni Abu Huraira anavyosema riwaya ya Abu Huraira. Sasa tuulize Mungu mwenyewe anasemaje?
Baada ya kusoma riwaya ya Anas bin Malik na riwaya ya Abu Huraira juu ya Mtume kuwa ana shetani, sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Sasa wachana na maneno ya watu bwana. Sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu, teremka.
Akasema Ibilisi,
Akasema, endelea.
Mola wangu, kwa sababu umenihukumu kupotea, lazima nitawapambia upotofu katika ardhi, na hakika nitawapoteza wote isipokuwa waja wako miongoni mwao waliosafishwa.
Ndio. Ndio. Endelea.
Hakika wewe huna mamlaka juu ya waja wangu, na Mola wako anatosha kuwa ni wa kutegemewa.
Ndio. Teremka, endelea, endelea tu bado.
Hakika yeye shetani hana nguvu juu ya wale walioamini.
Hakika hakika yeye shetani. Kwa nini? Waislamu takbir. Yeye shetani hana nguvu juu ya wale walioamini. Teremka.
Kama shetani hana nguvu ya kuwaingia waumini,
Kama shetani hana nguvu ya kuwaingia waumini,
seuze mitume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir. Kama shetani mwenyewe hana nguvu ya kuingia waumini kama mimi, je, ataweza kuingia mtume? Jamani, msiba huu ni msiba kabisa.
Tena mkubwa, tena mkubwa.
Jamani, huu ni msiba na lazima aweze kuelimishwa. Kwa maana kwanza kabisa tutaweza kuangalia, singependa kumfuata katika aya zake. Hebu tuweze kuangalia Biblia imeguswa, Biblia imeharibiwa ama haijaharibiwa. Kwanza kabisa nipelekeze vitabu pale mara moja haraka haraka. Dakika tatu, dakika ni chache sana. Alijua 15 hapa ndasambaza maneno akasema weka 10, lakini hakuna tatizo, tunamalizia hapo hapo.
Yes.
Wacha kelele, tulia tu. Wacha kelele chako. Baba, Makabayo wa kwanza 1:45 hadi 47, hakuna tatizo.
Tunaenda hivyo hivyo.
Tuenda hivyo hivyo.
Makabayo.
Teremka haraka haraka.
Makabayo. Haya, nimewapata. Makabayo kwanza
1:45 hadi 47.
1:45
Alafu kama Biblia ni kitabu cha Mungu ama kitabu cha kweli, kuna kitabu ambacho kwamba Biblia inaitwa Imprimatur, ina vitabu 70 na ngapi?
na 2
72. Alafu kuna kitabu cha Protestant ina vitabu 70 na 60 na ngapi?
66.
Hizo zingine zilienda wapi kama zikuchomwa? Teremka.
1:50 na ngapi baba?
1:45 hadi 47.
1:45 47. Makabayo wa kwanza inasema 45.
Ndiyo.
Waache kutoa sadaka za kuteketezwa.
Makabayo wa kwanza 1:45 hadi 47.
Ndio hapo nipo baba wa Makabayo wa kwanza 1:45. Niko hapo baba.
Anza 46 hadi 47 haraka haraka.
Na kulitilia unajisi hekalu na waliotakasika, tena wajenge madhabahu na mahekalu na viwanja vitakatifu vya miungu ya uongo, na kutoa dhabihu za nguruwe na wanyama wachafu.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Waache wana wao bila kutahiriwa na kujitia nafsi zao unajisi.
Ndiyo. Umeanza ngapi? 45. Rudi 45.
45. Waache kutoa sadaka. Ndio hapo nipo hapo, nataka tuanzie 44.
Endelea. Vitabu vya sheria vikachomwa.
Mfalme akapeleka barua Yerusalemu na kwenye miji ya Uyahudi kwamba wazifuate desturi zilizo za kigeni kwao, waache kutoa sadaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio hapo nipo baba.
Endelea.
Kutoa dhabihu za nguruwe, waache wana wao bila kutahiriwa na kujitia nafsi zao unajisi kwa uchafu na ukafiri wa kila namna.
Ndiyo. Ndiyo. Umefika 47. Endelea.
Kusudi waisahau sheria na kuzibadili kawaida zao.
Endelea hapo hapo.
Naye asiyelitii neno la mfalme atakufa.
Ndiyo.
Kwa maneno hayo aliwaandikia wote wa milki yake, akaweka wasimamizi juu ya watu wote.
Ndiyo. Hebu tulie tuende mbali. Kwanza kabisa sheria, yaani vitabu vya sheria vikaweza kuchomwa, yaani vitabu vya Taurati vikaweza kuchomwa. Yeremia 8:8, teremka.
Yeremia 8:8. Yeremia 8:8 uko hapa.
Teremka.
Mwasemaje? Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunao pamoja nasi.
Teremka. Tunayo. Teremka.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Taurati kuwa Uongo.
Ndiyo. Ya waandishi imefanyaje? Ndiyo. Kwa hivyo kalamu yenye uongo ya uandishi imefanya Taurati kuwa nini?
Uongo.
Akatuambia ati mwandishi wa kwanza wa kitabu cha Biblia ni nani?
Mungu.
Luka 1:1, tuangalie, je, walioandika Biblia Mungu? Luka 1:1, andiko la mwisho, teremka upesi.
1:1 Luka.
Ehe. Imeisha.
1:1 Luka.
Naambia muda wangu umekwisha. Nasubiri muda wa maswali, kwa hivyo natulia hapo hapo nikiregeshea mwenyekiti kipaza sauti. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana kwa kujibu na kujaribu kufuja hoja. Sasa nataka kukabidhi kipaza sauti mwalimu wa Kikristo. Baada ya kunena, mwalimu naye amejieleza. Umeserenda ama namna gani? Karibu.
Haya, kwanza Waislamu tafadhali nawaomba kitu moja eh? Mimi naona Waislamu mkiwa watu ambao ni wasikivu sana. Lakini mwalimu wenu kila wakati akisimama anadai ya kwamba nimemtusi. Lakini hajasema nimemtusi kwa tusi gani. Ukilemewa na hoja, ambia Waislamu waleta walimu bana. Usije ukisema kwamba umetusiwa, nimekutusi tusi gani? Hoja zikiwa mzito kwako, ambia Waislamu walete walimu. Kwa sababu kitu ya kwanza nimeona hoja zimekulemea. Sasa aya yako ya kwanza, na ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Kwa nini? Wakati niliposoma hapa Waislamu, hii Qur'ani tafsiri ya Barwani, hii ndiyo Qur'ani, hata ukienda kwa mtandao utaipata. Hii hautapata hii. Hii ya Farsi hautapata. Na huyo ambaye ni Farsi ametoa kwa huyu Barwani. Sasa mimi nataka Qur'ani 2:97. Mimi najua Waislamu wanajua Kiarabu na wanajua kutamka Kiarabu. Soma hiyo Kiarabu kwa Kiarabu bwana. 2:97.
Inasema 2:97 Qur'ani, qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika.
Soma kwa Kiarabu. Kul. Hapo unasikia wapi amekuja yale maneno amesoma kwa Farisi? Hapo iko. Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril ndiye aliteremsha Qur'ani. Hiyo inatakikana tena tuweke kachubani. Hiyo ni kitu ambayo imekauka hivyo, imeisha. Mwenye ambaye ameteremsha Qur'ani ni adui wa malaika. Unaona eh? Alafu hiyo nafikiri kwanza hiyo hoja imekufa. Labda ukuje urudie tena kwa sababu pengine huelewi. Alafu ukakuja ukasema Torati na Injili zilikuwa zimeteremshwa, na katika ile aya ambayo nilitoa 29:47 mutafsiri wewe hata huyu ni msomi, wewe hata kule Qur'ani umetafsiri, yeye anasema 29:47. Soma hiyo Qur'ani inasemaje?
Inasema 29:47,
Mimi niangalie sasa Qur'ani na Abubakari nani mkweli?
na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Na namna hivi. Hiyo ni kitabu gani kinasema hivi?
Qur'ani
Sasa kati ya Abubakari na Qur'ani nani mkweli? Hapa ni vitabu, maneno ya kichwa yako hiyo weka kando. Hapa ni vitabu tunasoma, na hiyo tumesoma eh? Alafu nikaja nikasoma hii Qur'ani, yeye akakataa kusoma hiyo, akakuja kwa hii Qur'ani. Namjua, naomba unipe 10 15 Qur'ani.
inasema 10:15 Qur'ani inasema hivi mwalimu, na wanaposomewa aya zetu
Ndio. Inasemaje? Wanaposomewa aya zetu.
zilizo wazi, wale wasiogopa kukutana nasi husema leteni, leta Qur'ani isiyokuwa hii.
Maliza. Unaona nikisoma hii anachukuja anachukua hii. Nini kilikuzuia usisome ile nimesoma? Unaona eh? Alafu akaja akachukua ile Makabayo. Hoja yake alikuwa atafuta kwa Makabayo ni ya kwamba vitabu vya Torati vilichomwa moto. Sasa kuchomwa moto ziliandikwa ama zikuandikwa? Yeremia 36:32.
Yeremia 36:32 inasema 36:32,
Hiyo ndio hujui. Changamka haraka. Zile vitabu vilichomwa moto ziliandikwa tena. Soma.
ndipo Yeremia akatoa gombo lingine akampa Baruku mwandishi mwana wa Neria, naye akayaandika maneno yote
Ndipo Yeremia akatoa gombo. Maliza. Waandishi ndio. Akaandika, akaandika maneno yote.
yaliyotoka katika kinywa cha Yeremia cha kitabu kile kilichoteketezwa
Maliza. Kumbe yale maneno yaliteketezwa, yaliandikwa yo iko hapo kwa Biblia.
yote.
Hiyo hujui, hiyo ni mpya.
Hiyo hujui wewe umebebana tu sijui Makabayo ambaye hata uelewi wapi wapi. Alafu ukasoma, yani leo mimi nimepata mwalimu wa Kiislamu Kiswahili peke yake inamsumbua. 8:8 Yeremia.
Inasema,
Yaani Kiswahili tu, kabla tujaingia katika hoja, Kiswahili tu peke yake inamsumbua. Soma.
mwasemaje sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunao pamoja nasi?
Mwasemaje sisi tuna akili?
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Kumbe kitabu waandishi, kalamu ya waandishi ndio imefanya nini?
Taurati kuwa uongo.
Sasa kulingana na yeye ikifanywa inakuwa. Ukifanywa mwizi unakuwa mwizi, ukifanywa wazimu unakuwa wazimu. Sasa kwa sababu amesema hivyo, tuende na mawazo yake. 15:91 Qur'an, changamka.
Inasema 15:91 na inasema hivi 15:91 Qur'ani.
Ikifanywa inakuwa. Ndio.
Nimefika mwalimu. Inasema ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo
Inasemaje? Ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
aliyokusanya Nabii Muhammadi.
Maliza.
Inasema aliyokusanya Nabii Muhammadi akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kama ikifanywa inakuwa hiyo Qur'ani yote uongo mtupu Muhammad alikusanya. Funika hapo sasa. Chukua hiyo mayunga. Qur'ani sasa kama ni kitabu cha Mungu, mwenye kuteremsha alisema 15:9 Qur'ani ilisema mimi ninateremsha, mimi ninalinda. Nipe ukurasa wa 556 sasa. Yaani hoja Muhammad alipewa ujumbe na shetani hajafuja. Hoja ambazo waandishi walikuwa walevi hajafuja. Hoja ambayo Abubakar alikuwa na shetani hajafuja. Yaani kuporoka poroka tu. Hapa hamna mwalimu naambia Waislamu kweli. Hamna. Soma hiyo 56 ndugu yangu.
500
656.
inasema 656
Ndio. Tuone sasa Qur'ani. Naomba uende pole pole, niko na dakika ngapi? Hizo dakika zote ile tunaweka kituo hapo. 500 656 anzia hapo.
inasema mwana Aisha
Sasa hapo inatosha kuleta hiyo hoja. Mwana Aisha
mke wa Mtume amesema katika uhai wa Mtume Muhammadi
amesemaje? Changamka bwana.
Suratul Ahzab ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200, lakini Uthmani alipoandika mushafu Suratul Ahzab ikawa hivi ilivyo sasa yenye aya 73.
Ndio. Ndio. Maliza. Yenye twende.
Je, aya 127 ziko wapi? Zimepotea.
Kumbe aya za Qur'ani zimefanyaje?
Zimepotea.
Hii ni kitabu ya Mungu hii.
Hakuna.
Teremka chini zingine zikaenda wapi?
Inasema kwa hakika ilishuka ayatul rajmi na aya ya Radhatul Kubra mara 10, na ukurasa wa aya hizo ulikuwa chini ya kitanda changu.
Kwa hakika ilishuka aya tunajim. Maliza. Twende.
Mara alipofariki Mtume Muhammadi tukashughulika na kifo chake, akaingia
Nani?
ndani mnyama wa kufugwa na akaula ukurasa huo.
Mnyama wa kufugua. Qurani ingine imekuliwa sijui na mnyama gani. Alafu na kitabu ya Mungu, kitabu ya Mungu haya inakuliwa na wanyama. Kuja fuja hiyo kama ya mwalimu. Fuja hiyo. Hiyo ni hoja nimesimamisha ndani ya Qurani, fuja hiyo kama ya mwalimu. Sasa kitabu cha Mungu ni kitabu gani? 19:9 Ufunuo.
Inasema
Ukilemewa na hoja usikuja unatusiana, unakuja kuchochea watu kana kwamba ni vita tuko naye. Ukilemewa na hoja fuga virago, leteni mwalimu mwingine. Soma.
akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Akaniambia andika, maliza, rudia tena, rudia tena, maliza.
Akaniambia, akaniambia, akaniambia maneno haya, maneno haya, Biblia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Gani? Gani? Biblia peke yake ndiyo kitabu cha Mungu. Qur'ani abadan sio kitabu cha Mungu. Ni cha nani? Naomba
Asante kwa kudumisha muda. Mwalimu wa kwanza nilimpatia dakika 10. Kamarisa, mwalimu wa Kikristo, ametumia dakika 9 na sekunde kadhaa. Hoja zimesimamishwa, zimefujwa, na sasa tunaingia kipindi kingine cha maswali ili tuelekee kumaliza. Katika mambo ya ambayo tumeyasikia, huenda Kuna jambo limetajwa ambalo kwa kuuliza swali ndivyo utakuja kuelewa vizuri. Napatia upande wa Kikristo kwanza, kwa sababu mada imetolewa na Waislamu na wakaanza, na kwa hivyo kama kuna kwanza na acha mwalimu nauliza kwa wale ambao wamesikiliza, huenda kuna aliye na swali, mtampatia dakika 2 akuje aulize swali alafu tupate kujibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na marafiki zetu ambao wajipatia kupata neema ya Ukristo.
Amen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hamdaka ya Rabbi man takallama sami'ta sautahu wa man sakta ala alimta sirrahu wa man mata fa ilayhi marji'ahu. Ashhadu anna yusua Allah wa paulu rasulihi. Kwanza kabisa mwalimu, nipe Biblia, kitabu cha Biblia Mwanzo 5:5.
Naam. Ndio. Kitabu cha Mwanzo 5:5.
Naam.
Katika kitabu Al-Muqaddas maanahu Biblia inasema hivi: siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930.
Na inasemaje? Naam. Inatosha. Siku za nani?
Za Adamu alizoishi
Uenda Mwanzo 25 aya yake ya 7.
25:7.
Naam.
Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi miaka 175.
Naam. Inatosha. Swali langu, kama Qur'an kweli ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Uislamu anakubali Adam, Wakristo anakubali Adam, Uislamu anakubali Ibrahim na Wakristo vile vile. Kwa mujibu wa Qur'ani, aya za Qur'ani, Adam alikuwa na miaka ngapi na Ibrahimu vile vile aliishi hapa duniani miaka ngapi? Hiyo ni kipengele A. Kipengele B, kwa mujibu wa Qur'ani, mke wa Adam alikuwa anaitwa nani? Nikijibiwa hiyo maswali mawili nitarudi msikitini. Asanteni.
Hata mimi nakufuata, inavaa kanzu ya kilo 50.
Asante. Swali nimeulizwa ndugu, dakika 5 jibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza, jambo la kwanza tuwahitaji msikitini. Nyinyi mnunuliwa na pesa. Kwa hivyo pesa zile imewatoa msikitini kwenda kanisani. Kwa hivyo pesa zikiisha mtarudi tu. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Alafu unajua unamwona huyo mwalimu akisimama hapa akizungumza zungumza akisema hamna mwalimu, anajua ni kwa nini anasema hivyo. Unajua mimi si mwalimu wa kununuliwa na shilingi 2 shilingi 3, na msimamo wangu afadhali nilale njaa lakini kufe nikiwa Muislamu. Kwa hivyo masala sio oh, sio eti hamna mwalimu. Wao unajua unaenda wapi? Sisi tunajua bwana. Hawa ni Waislamu wote wako hapo wanajua na wanajua habari zao. Wanajua habari zote. Kwa hivyo ukifikiria mimi nanunuliwa na shilingi 2 3, hata mlete milioni 30 hapa sichukui. Kwa hivyo kwanza kabisa Biblia sio Qur'ani. Kwa hivyo maswali ambayo kwamba umeuliza kwenye Biblia, na mada ya siku ya leo si miaka ya Adam au miaka ya nani. Si unaleta huyu kwenye unaleta huyu kwenye, yaani umekosa maswali. Mada ya leo si miaka ya na Adam wala si miaka ya nani. Kati ya Qur'ani na Biblia gani kitabu cha Mungu? Ndio mada ya siku ya leo bwana.
Ndio hoja.
Baba, mimi nashangaa sana, nashangaa kwa maana kwanza kabisa Biblia kitabu cha Mungu ama si kitabu cha Mungu? Na kwenda hapo Filemoni 1:19 haraka haraka.
1:19.
Mimi sio kununuliwa ndugu yangu.
Halo. 1:19.
Yaani mkiona mmelemewa na hoja tangu juzi, oh, leteni walimu wengine, kumbe mnajua mna product zenu. Sisi hatununuliwi na pesa bana. Teremka.
Filemoni wamemficha hapa hata.
Filemoni kitabu kimoja tu 1:19 haraka haraka.
1:19 ndo namwangalia, nimempata.
Umempata eh?
1:19.
Ndio.
1:19 Filemoni anasema,
Teremka.
mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
Mimi Paulo. Ati Paulo ameandika Biblia kwa mkono wake?
Mwenyewe.
Kwa hivyo Biblia imeandikwa na Paulo kwa mkono wake?
Mwenyewe.
Paulo huyo aliandika, ana shetani ama ana shetani? Wakorintho wa pili 12:7. Sikia hiyo ni mpya, mlikuwa mjasikia.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi
Na makusudi nisipate, yani kwa makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Teremka.
kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili,
Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili wa nini?
mjumbe wa Shetani,
Ala, kumbe Paulo ni mjumbe wa nini?
Wa shetani.
Na ameandika nini?
Biblia.
Kumbe Biblia imeandikwa na mjumbe wa nani?
Wa shetani.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Baba, Biblia ni kitabu cha Mungu, Yeremia 4:10.
Yeremia 4:10.
Mtangoja sana mninunue, mtaninunua mimi. Teremka.
Halo.
Wewe nunueni hao wanunuliwa na 200,000, zikiisha unaanza kupiga suruali kiraka.
4:10 Yeremia.
Teremka.
4:10 Yeremia inasema, nami nikasema,
Inasemaje? Nami nikasema,
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa.
Bwana Mungu, hakika wewe Mungu. Ala, kumbe Biblia inasema Mungu anafanyaje?
Amewadanganya watu hawa wa Nyahururu, wa Yerusalemu.
Na anayedanganya ni nani?
Mungu
Anayedanganya na kwa mkweli muongo.
muongo,
Kwa hivyo Mungu wa Biblia ni nini? Kwa hivyo Biblia ni kitabu gani?
muongo cha uongo.
Wakorintho wa kwanza 1:25.
1:25.
Mmeshinda na Biblia mnakimbilia Qur'ani jamani, msiba.
1:25 Wakorintho wa kwanza 1.
Mtangoja sana kwa wewe chanunuliwe, yanunuliwe. Wewe nunua wenye kwa njaa iko kwao kule, teremka.
Arap Koech ameamua
Nishaamua Uislamu kufa na kupona.
kwa sababu upumbavu wa Mungu, upumbavu wa Mungu.
Ndio. Kwa sababu pumbavu wa nani? Waislamu wangapi wanakubali Mungu pumbavu? Waislamu wangapi? Wakristo wangapi wanakubali Mungu pumbavu? Hakuna. Unaona bana?
Wameenda
Na kitabu cha Biblia imesema Mungu ni nini?
pumbavu.
Inaweza kuwa kitabu cha Mungu hicho. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Yaani Mungu awe mpumbavu inawezekana jamani? Hatari kabisa. Wakristo wanalalamika. Waislamu takbiri. Sisi Waislamu tumetulia. Sisi mbona hii mlalamike? Baba. Alafu tena inawezekana Mungu 7:18 kitabu cha Isaya.
7:18 Isaya. Watu wanasema uteremke, kwani uko juu?
Hata mzungumze mwende juu mwende chini, Waislamu wameridhika na sisi, hawataleta mwalimu mwingine. Wewe ngoja wala kununuliwa, sisi tununuliwi bana.
7:18 Isaya inasema, tena itakuwa katika siku hiyo
Inasemaje? Tena itakuwa katika siku hiyo Bwana Mungu.
Bwana, yani Mungu, atapigia kelele nchi,
Ati Mungu wa Kristo anapigia kelele nini?
nchi.
Yaani Mungu amekosa kazi mpaka aanze kupigia kelele hizi. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Ati kitabu cha Mungu, yaani mimi nisome Biblia siku moja niko kwenye swala, oh Mungu atapigia kelele inzi. Jamani, inawezekana kweli? Yaani hiyo ndio Mungu wa Biblia, haiwezekani. Qur'ani kitabu cha nani? Na nani kamfunulia Muhammad Qur'ani? 53:3 Qur'ani. Tunakwenda pale. Oh. Kama ungekuwa na hoja, sisi manhaji yetu ni sunna al-sunna wal jamaa. Utaleta kitabu hili, leta kitabu ile.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Inasema wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Wala asemi kwa matamanio ya nafsi yake.
hayakuwa haya
Hayakuwa haya Muhammad anayosema, ila ni wahai, ufunuo.
ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Huu ni ufunuo, ufunuo na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walimu wako jaribu kuambia sana wasione kama wataninunua mimi.
Asante, hamnunui Koech. Kweli swali likaulizwa, aliyeuliza sijui kama aliridhika, alafu.